Jamii nchini imetakiwa kuwa na utamaduni wa kuwaenzi na kuwakumbuka waliotangulia ili kuweza kuweka kumbukumbu nzuri. Ameyasema hayo Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Sensa Filamu Zanzibar Ndugu Juma Chum Juma wakati alipokuwa katika ziara ya kuzuru makaburi ya wasanii nguli waliotangulia mbele za haki. Katibu Juma Chum amesema wasanii hao nguli wameacha alama katika tasnia ya sanaa na wao kama baraza wana wajibu wa kurithisha wasanii wapya kwa lengo la kuendeleza utamaduni kwa kuwaimarisha wengine katika jamii.
Wasanii na wadau mbalimbali tumejumuika pamoja kuwatembelea wasanii wetu, tunasema wasanii nguli ambao Mungu alikwisha wahitaji, lakini sisi kwa kukumbuka mchango wao katika tasnia ya sanaa hapa visiwani Zanzibar, lakini pia taifa letu la Tanzania, naweza kusema pia dunia, ili walifanya kazi nzuri kipindi cha uhai wao, wameacha alama katika tasnia ya sanaa. Kwa hiyo tuliamua kuungana na familia kama desturi katika mila, lakini pia imani zetu, kuwakumbuka marehemu na kuwaombea dua ni jambo la msingi na limehimizwa kwa kuthamini mchango wao, jitihada zao, kama ilivyotangulia kusema hapa na baadhi ya wasanii wakongwe akiwemo Mohamed Ilyas, mzee wetu Taimuri, kakaangu hapa Sheikh Ahmed Halo Halo. Niseme kwamba hawa ni walimu wetu, ila Mungu aliwahitaji mapema. Sisi katika sanaa tumejifunza mengi namna ya kuisimamia, lakini pia tuna wajibu wa kurithisha vijana ambao wanachipukia, wamewarithi, wamefuata nyayo zao. Kila mmoja akasema hapa mchango wa Bi Kidude kwa mfano hatuwezi kusahau ndani ya taifa letu. Lakini tulikuwa naye mzee Halikuniki ambaye naye sote utapomtaja ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar kaacha alama, kaacha nyayo ambazo tunatakiwa tuendelee kuthamini mchango wake. Lakini pia Makame Faki mzee wetu naye kaing'arisha sana Zanzibar, kaifanya sanaa kuwa ni kitu muhimu kwa taifa, lakini pia kwa jamii ambayo tunaishi. Kwa hiyo sisi utamaduni huu utaendelea, niseme kuendelea kuwakumbuka, kuwaombea dua na kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunatumia nafasi hii pia kuwaunganisha wasanii wetu waendelee kuwa kitu kimoja, kuimarisha umoja, kuimarisha mshikamano, mapenzi baina yetu, ili kuhakikisha kwamba tasnia hii tuna safari ndefu. Kwa kuwakumbuka waliokuwa wametangulia mbele ya haki, lakini pia tunao ambao tunasema bado wanaishi kwa namna moja ama nyingine, na wao wanafanya shughuli sanaa na wao wana changamoto, na hii basi pia tunapata kutumia nafasi hii kuombeana dua.
Wakizungumza katika ziara hiyo, afisa kutoka idara ya utamaduni Zanzibar wamesema utaratibu huu wa kuwakumbuka wasanii nguli waliotangulia mbele ya haki ni mzuri, kwani umeanzishwa tangu enzi za wazee wao kwa lengo la kuondosha matabaka baina yao sambamba na kuhimiza watu kuombeana dua kwa ajili ya Allah.
Niombe tu kwamba hili ambalo tumelifanya hapa au tunaloendelea kulifanya, kwa sababu tuna ziara hii ni ndefu kidogo, kama alivyosema mwenzangu, tunaendelea mpaka huko mjini Kidimni na Gamba huko. Kwa hiyo tuache tu wasia kwamba hata hawa waliokuwa hapa kijijini kwa upande wa bwana Halikuniki hapa, kila baada ya muda basi tuje sisi ambao tumtakie rehma, lakini tumuombe dua huyu mwenzetu ambao ameshatangulia, lakini si yeye tu, hata maiti wengine ambao wameshatangulia mbele ya haki.
Nao baadhi ya wanafamilia wa marehemu hao wamelishukuru Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu Zanzibar kwa kuwapatia faraja kwa kuwaombea dua wa marehemu hao, kwani ni mara chache sana huja kutembelewa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa familia kwamba nyinyi wenyewe kuamua hichi kitu kufanya na kutushirikisha sisi familia. Tunaomba msikatishe hichi kitu, muendelee, maana hichi ni kitu kizuri, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwa marehemu yoyote au kwa maiti yoyote, kitu cha mwanzo kinachoangaliwa ni amali. Manake amali yako inapokuwa wewe mwenyewe ndo inakusaidia. Hakikusaidia amali au imepungua kidogo, inaangaliwa sadakatul jaria. Sasa kama sadakatul jaria pia nayo haikufanya kazi, maana yake tunaangaliwa mtoto aliye mwema. Je, huyu mtoto aliye mwema, je, uko hujamwombea mzazi wako dua ama amefariki kama hivi, bado utakuwa mwema wewe au mwema kwa watu wengine tu? Maana yake hichi ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanyika katika maisha yetu sisi Waislamu, na kuzuru makaburi sio kama kitu cha bida, kinafanyika. Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa familia yetu ya dhati sana, tunakushukuruni sana.
Kwa kuamua kufanya kitu kama hichi.
Ziara hiyo imeanza katika kaburi la marehemu Haji Faki maarufu Halikuniki lililopo Donge Mchangani, Makame Faki iliyopo Gamba yaliyopo huku mkoa wa Kaskazini Unguja, Fatma binti Baraka maarufu Bikidude lililopo shehia ya Kidimni mtaa Kitumba wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, na kumalizikia katika kaburi la msanii Rico Singo Mwanakwerekwe mkoa Mjini Magharibi. Kutoka B2B Zanzibar, mimi ni Mariam Khair.